Wa neno la Mungu hapaliki wala hapapakuliki kama peponi, asemavyo dada yetu Wagala kutoka huko nchini Sweden. Ndugu yangu Mwakilembe, upo?
Oh. Nipo bwana.
Huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo tu. Mwakilembe, huko tutokako, Santiago anakuambia amani amani kama mbinguni, lakini huko Afrika Magharibi amani hiyo hakuna. Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, amani hiyo hakuna.
Mm. Mm.
Vipi bwana Mwakilembe, vipi?
Ah, tupo bwana.
Ehe.
We ndugu zako wanasema Afrika ni mali yao na kaa kimya tu.
Sasa mimi nakaaje kimya tena? Kwani si mali yao? Kwani sio mali yao?
Ah, we. Kwa hiyo sisi ni mali ya manyang'unyangu.
Ah, kwani Afrika ni mali ya nani?
Sinatakiwa iwe ya kwetu.
Ya kwako kivipi? Wewe ndio unamiliki misitu,
Mhm.
unamiliki migodi,
Ah, hapana.
unamiliki bahari,
Ah, ah,
unamiliki madini huko Kongo, Afrika Kusini unamiliki wewe.
ah, ah. Hapana.
Wewe ndio umeleta mfumo wa kidemokrasia.
Hapana.
Mabenki haya ni unamiliki wewe.
Si mimi.
Katiba wewe ndio uliandika.
Hapana.
Uhuru ndio ulitupa wewe.
Basi nimekoma bwana.
Sasa ukisema Afrika ni ya kwako, wewe ni Mwafrika tu, lakini Afrika sio ya kwako wewe.
Eh,
Wewe umepewa uhuru mmoja, uhuru ambao uko nao wewe ni mmoja tu.
upi?
Uhuru ambao wewe umepewa Mwakilembe na wengine wote ni uhuru mmoja tu, uhuru wa kuishi na kuishi tu basi.
Uh-huh.
Haijalishi unaishi kwa amani, kwa furaha, lakini wewe kuishi tu basi. Lakini Afrika sio ya kwako, Afrika na wenyewe.
Eh,
Na wenyewe sio sisi, wenyewe ni wao ambao wanamiliki mifumo ya kipesa, ambao wanatukopesa, wanamiliki misitu, wanamiliki migodi, mifumo ya kiutawala wametupa wao, kila kitu ni wao, tunawaimba wao, tunafanya kuwafurahisha wao.
eh,
Hao Mwakilembe ndio wenye Afrika yao, Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine.
mm,
Nyinyi huku mshakubali wenyewe, kwani mmelazimishwa?
eh.
Kwani nani wewe umezuiwa
Kufanyaje?
kujitawala?
Ehe.
Ah, nakuuliza wewe umezuiwa kujitawala?
Hapana.
Sasa una shida ni nini? Yani umekuwa na wewe Mwakilembe bwana, na wewe bwana Mwakilembe. Mwakilembe, Afrika ni ya kwetu, lakini uhuru ndo hatuna. Uhuru ambao tumepewa ni uhuru huo huo, uhuru wa michongo michongo, uhuru wa kuungaunga, uhuru wa kumbwela mbwela.
Ndo hapo sasa. Eh.
Tupo kama hatupo, tunaishi kwa kufuata matakwa ya wakubwa zetu Marekani na Ufaransa na Umoja wa Ulaya kwa ujumla. Ndio maana Vladimir Putin yuko vitani, na wachache wanaojitokeza kutupambania tunawaua wenyewe.
Aha. Ah.
Yaani wachache wanaosimama na sisi kutupambania huwa tunawaua wenyewe. Tunashirikiana na wazungu kuwaua wakombozi wetu, kama ilivyo kwa Thomas Sankara walivyomuua.
Mm.
Sisi ndo tulimuua Sankara Mwakilembe
Mm. Ndio,
kwa kushirikiana na wazungu. Ndo tulimuua nani wa Haile Selassie kwa kushirikiana na wazungu.
ndio. Ehe.
Ndo tumemuua mzee wetu hapa kwa kushirikiana na wazungu.
Mm. Ah.
Ni sisi wenyewe wa Afrika kwa sababu ya uroho wa madaraka na vipesa pesa. Umaskini wa akili, mitumbo mikubwa, tuko maofisini tumekaa tumeegamia tu maviti tunazunguka, tunasubiri muda uende tukapumzike. Hakuna cha maana Afrika. Korea Kaskazini unanyongwa.
Eh.
Na kwamba hivi Mwakilembe, akija Kim Jong Un hapa, akija Kim hapa akakaa pale Ikulu pale, akakaa kidogo tu, akamwambia naombeni hizo document.
Ehe. Eh.
Naomba document chapu.
Ehe.
Yaani hapo amekaa kama masaa 4 hana, mkampelekea document, akasoma kichwa cha habari ya document tu.
Eh.
Anakwambia wewe ni kanyonge huyu, kanyonge huyu, kanyonge. Hapo hajasoma ndani. Amesoma kichwa cha habari, kanyonge huyu, kanyonge yule, kanyonge. Rushwa.
Ehe.
Tuna mbwela mbwela tu Afrika. Mwakilembe ni mimi basi niwaalike ndugu zetu wale wote ambao wako tayari kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Maarifa hayana umri, dini, kabila wala cheo. Maarifa ni kwa kila mtu. Tuwaalike kujiunga. Hii ni namba ya WhatsApp Mwakilembe, wapige WhatsApp tu 0787145265.
Mm.
Kwa hiyo umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Ulikuwa unasemaje? Sijakuona, ulikuwa unasemaje kwani?
Mbona kijana wako Nasikia amewaonya NATO wasijaribu kuingilia Niger kwa sababu wakifanya hivyo basi wanachokitafuta watakipata, ambaye sio mwingine ni Ibrahim Traore, kijana huyu machachari wa kijana wa Thomas Isidore Noel Sankara amewaonya kuwa msijaribu NATO, msijaribu, na hapa hamtafanya kama mlivyofanya Libya mkamuua Gaddafi, msijaribu kufanya hivyo. Sasa ikanishangaza kidogo, ni ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu wao tumezoeaga kuwa NATO hao ndo wakubwa sijui nini, lakini hasa kupata mtu jasiri anaweza kaongea hivyo ndo sasa sijui wewe unalizungumziaje hilo bwana.
Nani alisemaga siku moja kwamba kwa kiongozi lazima uwe na chembe chembe za ukichaa? Ni Thomas Sankara nani? Au ni Kwame Nkrumah?
Kwame Nkrumah. No, no, ni Thomas Sankara.
Kwamba lazima uwe na Thomas Sankara, lazima uwe na chembe, uwe na ukichaa fulani hivi.
Ni Sankara aliongea.
Uwe na ukichaa fulani hivi. Mamlaka tumepewa Mwakilembe. Mtu ambaye anafanya upumbavu namuonya tu. Kuonya sio lazima uwe na cheo kikubwa, sio lazima uwe na jeshi kubwa, unamuonya tu. Haijalishi, unamuonya tu kwamba asije akajaribu,
Aha.
asije akajaribu. Kipindi hiki ambacho mataifa NATO yenyewe imeshakuwa weekend. NATO is so weak. Imekuwa weekend and weak. Umeona? NATO imekuwa weekend and weak. Kama imekuwa dhaifu vibaya sana. Vladimir Putin ametunyoshea njia. Niliwaambia Mwakilembe na nawaambia tena, na wewe nakwambia, kawaambia na viongozi wako kwa kwenu kwamba Vladimir Putin ametunyoshea njia, fuateni.
Mhm.
Fuateni. Ameinyoosha Vladimir Putin Ulaya. Ameonyosha vibaya, amewaharibu vibaya, wamevurugwa.
Eh.
Stoltenberg mwenyewe amekubali mapigo.
Aha. Eh.
Mpwa wa John F. Kennedy, rais wa Marekani, anaitwa Robert, John Robert nani si Junior huko, mgombea urais wa Marekani wa sasa, amesema kwamba pia na yeye kwamba Marekani inatakiwa iache upuuzi, sababu unaenda unashindanaje na taifa ambalo linakuzidi kwa nyuklia?
Mhm. Mm. Aha.
Unashindanaje na taifa ambalo limekuzidi vitani? Acheni huo ujinga. Stoltenberg mwenyewe amekaririwa akitamka mahali ya kwamba amesema yangu Mwakilembe, mimi si nisemeje?
Aha.
Si nisemeje, lakini ndio hivyo. Stoltenberg ambaye ni mkurugenzi wa umoja nini
Wa NATO.
wa NATO amesema kwamba
Mm. Mm.
Ukraine hawezi vita tena, zaidi ya hapo akubali tu mazungumzo na akubali kuiachia majimbo yake,
Aha.
akubali baada ya kipigo cha muda mrefu.
Eh.
Mwakilembe, kipigo kinaendelea, kipigo
Mhm. Inaendelea.
kinaendelea. Sawa. Sasa kama Stoltenberg amekubali, wakina Gregory Makanale wamekubali Marekani, sawa, viongozi mbalimbali wamekubali kwamba Urusi sio mtu wa kawaida, sawa.
Eh. Eh. Eh.
NATO imeshindwa pale, imeshindwa sasa hivi nataka ihamia Afrika, wanataka wahamia Afrika Mwakilembe,
Eh. Aha. Wanahamia Afrika kufanya nini?
si Afrika Magharibi.
Hapo ni njaa.
Kwa nini nasikia baadhi ya makamanda wa NATO wanataka wahamia Afrika Magharibi?
Sasa.
Na usiku wa kuamkia leo,
Eh.
Wagner wameongeza vikosi vyao,
Mhm.
vikosi vimeongezeka vya Wagner ndani ya Niger. Na unaambiwa Mwakilembe, unaambiwa sitakuwaje, unaambiwa tayari Wagner ule mji mkuu wa Nigeria, Lagos sijui wamesha uspoti huko mikononi mwao, yani wameshaiangalia Nigeria yote, wamemaliza.
Eh. Eh. Okay.
Wagner hao yote wamemaliza, na wameshatuma yani ndani yani Wagner, baadhi ya Wagner wako ndani ya Nigeria, wameshaka yani yote
Eh. Eh. Mhm.
yote.
Mbona ni kimbembe ngurumbembe hapo?
Ni kimbembe ngurumbembe indama jali mwenda.
Eh.
Kimbembe ngurumbembe indama ijali umwenda.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, sasa watafanyaje?
Uh-huh.
Watafanyaje? Ndugu yako kijana huyu Ibrahim Traore.
Eh.
Ibrahim Traore ni kijana
Uh-huh.
ambaye ameamua sasa kusimamia ukuta.
Ndio.
Kuwaonya NATO na waonya, amesema NATO wasijaribu tena kufanya makosa ambayo waliyafanya nchini Libya. Wasijaribu tena kufanya makosa ambayo waliyafanya nchini Libya.
Uh-huh.
Zama zimebadilika.
Eh.
Yaani tunajifunza kupitia makosa. Hamtatuchezea tena. Sisi sio wapumbavu.
Eh.
Sisi sio wapumbavu.
Mm.
Kijana huyu ameingia madarakani mwaka 2022.
Mm.
Bwana mmoja aliuliza, sasa inakuwaje? Mbona hana cheo? Mbona ana cheo kidogo? Hii Mwakilembe nani kijana? Ni lieutenant nani? Au ni captain?
Eh.
Ni captain?
Captain, yes, nafikiri ni captain.
Ni captain.
Eh.
Jamaa mmoja akaniuliza, sasa Mpoki inakuwaje?
Uh-huh.
Mbona cheo hana?
Eh.
Sasa kwani mapinduzi? Yaani kumbe watu wanaamini kwamba mapinduzi lazima wafanye mtu ambaye yuko juu pale juu.
Na kweli hilo swali nataka kukuuliza pia, kwa sababu watu wanaamini ili mtu afanye mapinduzi lazima awe ni nini, ni CDF,
CDF.
mkuu wa majeshi, yani ndo hivyo.
Ndo Mwakilembe ni balaa Mwakilembe.
Watu wote wanaamini kuwa Traore, wengi wanajua ni alikuwa ni mkuu wa majeshi, wanaamini Assimi Goita alikuwa mkuu wa majeshi, wanaamini Mamadi Doumbouya alikuwa mkuu wa majeshi, ndo wengi wanajua hivyo.
Kuwa mkuu wa majeshi sio kufanya mapinduzi.
Ehe.
Kuwa mkuu wa majeshi ni cheo tu.
Yeah.
Na mapinduzi yanaweza akafanywa na mtu yoyote yule.
Eh, eh.
Mtu yoyote anaweza kufanya, mtu yoyote yule anaweza kufanya mapinduzi on behalf of the country, kwa niaba ya taifa.
Eh.
Na wakati mwingine hata wakuu wa majeshi wenyewe wanaweza kuona hii haikai, haijakaa sawa.
Ndio.
Unaweza ukaona mkuu wa majeshi ni mpumbavu tu, yupo yupo tu, anapinduliwa vile vile.
Eh, eh.
Lakini pia huenda pia wakuu wa majeshi wa taifa la Niger, la Burkina Faso waliridhia kijana, kwa sababu unafanya mapinduzi.
Eh. Ndio.
Okay, wewe ni mkuu wa majeshi sawa, unataka kufanya mapinduzi, una akili ya kuendesha nchi.
Eh. Ndio hapo sasa.
Shida sio kuwa ukuu, sio kuwa mkuu wa majeshi.
Uh-huh.
Basi shida ni kwamba je, unataka kufanya mapinduzi, lakini je, una akili na utashi na ujasiri wa kuongoza nchi?
Eh. Uh-huh.
Anayefanya mapinduzi ni yule mtu ambaye mwenye ujasiri na utashi na akili ya kuongoza nchi bila kuangalia cheo chake.
Mhm.
John Okello alikuwa na cheo gani?
Okay. Uh-uh.
Mapinduzi ya Zanzibar.
Sijui. Mm.
Alikuwa na cheo gani Okello?
Sijui.
Alikuwa hana chochote kile.
Eh.
Mlugaluga tu. Mwenye asili ya Uganda.
Uh-huh.
Sawa?
Ndio.
Ndo aliyefanya mapinduzi ya Zanzibar.
Eh.
Sawa? Haya. Idi Amin Nduli dada Uganda alikuwa na cheo gani?
Uh-huh.
Alikuwa na cheo gani Idi Amin dada Uganda?
Kawaida tu.
Mpishi wa jeshini.
Eh.
Alikuwa mpishi wa jeshini. Baadaye akajiita kwamba eti yeye akasema kwamba yeye nani? Akajiita nini? Field Marshal eti.
Eh.
Alikuwa ni mpishi wa jeshini.
Uh-huh.
Akafanya mapinduzi. Sawa?
Uh-huh.
Kidogo Mobutu alikuwa na kacheo cheo kidogo. Kidogo.
Ndio alikuwa kanali yule.
Mobutu alikuwa na kacheo kidogo. Sawa? Haya.
Sasa eh.
Nenda wapi Mwakilembe, nani ule anaitwa nani ule?
Nenda hata Libya Gaddafi.
Gaddafi.
Alikuwa ni kanali, colonel.
Haya, chana Gaddafi yuko mmoja anaitwa Valentine Strasser.
Yeah. Yes, Strasser, yes.
Aliingia madarakani na miaka 29.
Yeah.
Alikuwa na cheo gani? Okay. Shida sio cheo, shida ni utashi wa kuongoza nchi.
Mhm.
Kama ambao wana vyeo vikubwa ni wapumbavu, wa nini sasa?
Mm.
Wa nini?
Mhm.
Lakini pia wakubwa wenyewe pale Burkina Faso, wakubwa wake wamemwona kijana anaweza, kijana tangulia mbele, fanya wewe mapinduzi, sisi tumeshazeeka, Fanya wewe kijana, sababu wewe ni mdogo, fanya wewe.
Yeah. Yeah.
Patumu na wazee, kijana fanya wewe.
Kwa hiyo akapewa baraka za wazee.
Akapata baraka za wazee zote, ndo akaingia madarakani yeye kama kijana mdogo miaka 35. 35 aliingia madarakani kama sikosei. 2022 mwaka jana. Sawa, haya. Nani huyu Thomas Sankara alikuwa na cheo gani?
Sankara sikumbuki.
Hana cheo, ni captain jeshini huko. Si umeelewa? Haya. Fidel Castro alikuwa na cheo gani? Si msituni huko? Che Guevara wana cheo gani? Sio msituni, wanaharakati. Mapinduzi hayafanywi na watu wenye vyeo, wanafanywa na mtu mwenye utashi, ujasiri wa kuongoza nchi, mwenye moyo huo.
Ndio.